Mhubiri 5:4 ndio tunaweza tukasoma pale. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi lazi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Usiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiwa, kwani Mungu akukasirikia sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Kwenye mstari huu tunaona mambo kadhaa, kwamba ukimwekea Mungu nadhiri, moja, usikawie. Wako watu huwa wanatoa ila wanakawia. Kama mlikubaliana kwamba utatoa tarehe 6, wewe hakikisha unatoa tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, kwa sababu Biblia inasema usikawie kuiondoa. Kwenye Torati anasema usiwe mlegevu, yani uwe ngangari, uwe na juhudi, uwe na bidii, uwe na unatoa jasho namna ya kuiondoa. Ndio maana anasema kama unavyong'ang'ana kwamba nimesuka nywele zinatakiwa nikafumue nisuke nyingine, ndivyo anasema mnadhiri hanyoi nywele wala haweki maji kwenye nywele mpaka atimize nadhiri yake. Haleluya! Makofi mazuri kwa